Vikundi au mtu mmoja mmoja. Hata mtu mmoja tu, sababu bwana na mizinga yangu 10 nataka nitundike kwenye msitu. Wewe tuambie tu, naomba nipate eneo la msitu nitundike mizinga yangu 10, 20, 1000, tunakupa bure. Ufuge hapo nyuki wako. Na hapa Dar es Salaam maeneo ya kufuga ni mengi, na pembezoni mwa Dar es Salaam pia tuna misitu mingi tu hapa Bagamoyo, Kibaha, msitu ya Ruvu hiyo. Unaanza hapo na kwenda mpaka kule Handeni. Hata wote mkitaka kufuga huko ndani, mweke kila mtu aweke mizinga yake 10, 10, 20, 1000, mnaweza kufuga. Kwa hiyo pamoja na shughuli nyingine mnazofanya hapa mjini, mje mjifunze ufugaji nyuki hapa. Tafuteni mizinga yenu. Ukikwama basi sana, basi tuambie bwana nataka mizinga, tutakupa ukafuge huko. Na asali yako ina soko, ukishindwa kuuza huko tuuzie hata sisi. Sawa jamani? Kwa hiyo fursa za kufuga nyuki na kupata mazao yake ni kubwa, na sisi kama wakala tunatoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wananchi mnafuga nyuki na kwa ubora.
Mwahidi mkuu wa kituo hiki, kiongozi na mkulima wetu, amemwahidi mizinga 100, na sio yeye tu, hata wale watu wengine wanaokizunguka hiki kituo wakitaka mizinga wakachukue, wameambiwa. Sasa kwa kupitia kwa huyu mwenye kituo hapa, kupitia hapa kwenye kituo, labda wale wenye uhitaji watajiandikisha, alafu mtajua namna ya kumfikishia mgeni wetu rasmi mahitaji yenu. Hii ni pamoja na kwamba akina mama hapo mmepata bingo, kwa sababu huu ni uhamasishaji wa pekee. Mmeambiwa mjiunde katika vikundi, jiungeni katika vikundi, mizinga iko tayari. Mzinga ni unataka mti tu, mradi tu upate mti, na mti mmoja unaweza ukaweka hata mizinga 5 na kuendelea. Mimi sijui ratio yake ni ngapi,